Kwa majina naitwa Grace Gervas Liso. Ni kweli leo ni siku ya mwanamke duniani, lakini tumeabudu hapa Musoma mjini tukiwa wanawake wote kwa ajili ya upendo na amani. Hakuna vurugu yoyote isipokuwa ni mimi niliyotoka nje, kiatu changu kwa kimekatika, nikawa nimeenda kuangalia kiatu, kurudi getini nazuiliwa kuingia kanisani. Sasa je, kwa mfano leo ni siku ya mwanamke duniani, ni sherehe katika dunia nzima, inaeleweka kidunia. Leo hii tuko Musoma hapa tunaabudu kwa amani, tunafukuzwa kuingia ndani hakuna, kutoka ndani hakuna. Je, wananchi walioko ndani wanafanyaje? Au sisi tulioko nje huku tunafanya nini? Je, hii ni serikali, tunaenda wapi? Huu ndio upendo tunaofundishwa kwamba tuwe na upendo wanawake wote duniani? Hapana, unyanyasaji umetosha. Njiani ni searching, tupo huku ni shida. Sisi ni Watanzania halali kabisa, hatujawa wakimbizi. Tunamuomba Samia atupe tamko kwamba hii nchi sisi wanawake haturuhusiwi kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Leo ni siku ya halali kabisa, hakuna maandamano, hakuna vurugu, hakuna vita, ni amani kwa upendo. Tunashirikiana na wanawake wote dunia nzima kusherehekea siku hii. Kwa hiyo tusinyanyaswe wanawake, tuna wajibu wa kusherehekea popote tulipo. Sisi ni wanawake, kwa hiyo tuwe na upendo na ushirikiano. Lakini huo ushirikiano tutafanyaje kama tunavurugwa, tunapigwa, tunaumizwa? Leo hii tukiwa kanisani ambapo najua kwamba ni mahali salama na tulivu, tunafukuzwa kanisani, eh? Sasa wengine wamo ndani, wengine tuko nje. Hii tunaelekea wapi? Kikweli inaumiza sana. Lakini mimi nilitoka kwa ajili ya kupokea kiatu nivae, kwa sababu kiatu changu kilikatika, unaona. Na rudi ndani nakatazwa getini. Sasa sijui inamaanisha nini.
Kwa jina langu naitwa Terezia Nyamwanga wa Nsima kutoka mkoa Mara. Nimekuja hapa kwa ibada, ni swali ibada nimalize, niingie kwenye mkutano wa kina mama. Leo ni siku ya wanawake duniani. Lakini nashangaa sisi tunazuiliwa kuingia kanisani, tunaambiwa kwamba hakuna kuingia kanisani. Sasa tunashindwa kuelewa Tanzania hapa tulipo, tunatoka wapi, tunaenda wapi? Rais kama rais anajua kwamba siku ya leo ni siku ya wanawake, kwa nini anatuletea vurugu ya hivyo? Na CCM wenyewe wako Geita wanafanya sherehe yao vizuri, lakini sasa sisi kuja kwenye mkutano wetu tumezuiwa. Kwa hivyo sisi tunaonekana sisi sio wananchi wa Tanzania, sisi ni wakimbizi. Kama ni wakimbizi, atuonyeshe sehemu ya kwenda sasa, tutoke Tanzania, kwa sababu sisi hatuhesabu kwamba sisi ni Watanzania wenzake. Mimi tunaomba kwenye siku ya leo atutolee tamko kwamba hivi sisi ni wakimbizi, hatuwezi tukavumilia vitendo kama hivi. Tumeshindwa, yani tumevumilia lakini tunashindwa. Hatujaingia barabarani kwamba tumefanya fujo, hatujatukana mtu, hatujapiga mtu, tumekuja kiustaarabu, tunaingia kanisani tusali, tumalize tuingie kwenye mkutano wetu, tumalize mkutano wetu, tukasambae tukaende nyumbani. Lakini tunaambiwa hakuna cha kusali, hakuna cha kufanya mkutano, hakuna chochote kile tutakachokifanya. Kwa nini? Hapo ndio tunafika tunajiuliza kwa nini sisi tuzuiliwe na wengine wafanye sherehe zao bila kubuguziwa. Kama alikuwa hataki sisi tufanye mkutano wetu, hata wale wa CCM angewakataza wote, tujue kwamba siku ya leo hakuna mtu aliyefanya nini, aliyefanya maandamano ya wanawake duniani, kwa sababu wakina mama tumekerwa na tumekerwa, na yeye ni mwanamke, tumekerwa kunyanyaswa. Tutaenda kusemea wapi? Tutasemea wapi bila yeye kumwambia yeye kama yeye? Tutasemea wapi? Tutamwambia nani? Sini hao getini hapo tumeenda, tumeambiwa hamna kuingia, na tumekaa hapo kwa muda mrefu kama lisali zima, tunabembeleza tuingie, lakini wamekataa kata kata kwamba hamna cha kuingia. Sasa tunashindwa, sababu ni nini? Kwa kweli tunaomba Samia hatamke kwamba kama sisi sio Watanzania, atuambie tutoke Tanzania kama tumekuwa wakimbizi, kwa sababu kila sehemu tukienda ni kufukuzwa fukuzwa, kila sehemu tukienda ni kufukuzwa fukuzwa. Sasa tufanyeje?
Naitwa Umbere Makoba, mimi ni mkazi wa hapa Musoma. Sisi kama leo ilikuwa ni sikukuu ya wanawake duniani, tulikuwa tunakutana wanawake, tunasherehekea kwa pamoja siku ya wanawake duniani, tunasali kwa pamoja. Tukimaliza kila mtu anatawanyika, anarudi maeneo yake aliyotokea, na hakuna maandamano yoyote tunayofanya kama tunafanya maandamano ya kuzunguka, hakuna.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.